Familia ya baba kiongozwa na Mama Ida, His Excellency the President, the Deputy President and all protocol observed. Mimi yangu ni fupi. Kwanza tupokee salamu ya baba. Salamu ya baba kwa hewa. Ya kwanza, tarehe 2 mwezi huu itabaki kama siku muhimu sana, kwa sababu Baba Raila Amolo Odinga alikaa pale hoteli ya Serena the whole of afternoon mpaka late in the evening, na alikuwa na summon watu, anawaita, anawaongelesha. Mimi am lucky, I was one of the people. Nikiwa kule Senate, baba akaniita, nikakaa na yeye pale Serena. Na hiyo siku baba was in high spirit na alifungua roho mambo yake. Baada ya hiyo, nikishaenda nyumbani 1 hour later, nikaambiwa kwamba unaitwa urudi pale Serena. Nikapata pale Serena Mheshimiwa Gladys Wanga, Mheshimiwa Junet Mohamed, Mheshimiwa Rosa Buyu na Mheshimiwa Oduor Ong'wen kwa mkutano na baba. Na hiyo baba akauliza swali kwamba hii mkutano ambao tulikuwa tunapanga kubwa ODM at 20, akasema kwamba yeye anasafiri anaenda kule India. Akatuuliza hii mkutano mnatakaje, iendelee ama isiendelee? Na akatupa nafasi kila mmoja wetu tuseme kama mkutano itaendelea ama haitaendelea. Sisi wote tukasema kwamba baba, wewe ndio mwenyewe. We are not celebrating ODM at 20, but we are celebrating you for the legacy of this country and for the four fights you fought for the people of Kenya. Sisi wote tukasema tutaahirisha hiyo mkutano mpaka ile siku baba atarudi. Lakini mimi majonzi yangu ni kwamba kumbe baba alikuwa anajua anaenda, kwa sababu alisema hiyo ODM at 20 ataita watu wote wale wamepitia kwa chama cha ODM, akiwemo rais wa Kenya Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wote, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na leo mnawaona hapa wote. Sikujua kwamba hiyo ODM at 20 itakuwa ni mazishi ya mzee Baba Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, mimi nikikaa pale na baba tumeongea mambo mengi, but I just want to send two most important things. Kwamba baba Rais William Ruto, sisi kama chama tunashukuru sana, umepatia rafiki yako a befitting send off. We are happy as a party. But Baba was happy if all Kenyans enjoy life and benefit. Baba, on March this year, Baba Raila Odinga aliweka kidole kwa mkataba 10 points agenda ambayo ni masuala ya Wakenya. Mheshimiwa Rais, umesaidia ndugu yako vikubwa, lakini baba atakuwa na furaha sana kule mbinguni kama hiyo 10 point agenda itakamilika vile alikuwa anataka. Na baba mwenyewe alikuwa amesema tarehe March next year 2026 yale masuala 10 yawe yametekeleza. Kwa hivyo Rais, I know you have the ability, I know you have the capability, I know you have the power. Please make Baba happy in heaven. Ya mwisho, chama cha ODM. I want to join the other leaders who have spoken before me to say many people are saying outside there that now that Baba has gone, the party is gone. I want to tell you today that Baba has left a strong team of able, brave individuals who are ready to run this party. We will sit down. We will take our time to mourn Baba. After mourning Baba, We will constructively engage internally and then we will pick our pieces and ODM will stand strong as a single political party in Kenya that will continue to drive the vision of Baba. Asanteni sana. Wacha tuseme ODM. ODM. Asanteni sana, Mungu awabariki.